Jukumu letu ni kuendelea kukujuza taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali. Ripoti kutoka Zanzibar. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson amefungua semina ya mafunzo ya kuwajengea uwezo wajumbe wa kamati ya uongozi, makamu wenye viti wa kamati na tume ya utumishi wa Bunge ambayo inafanyika katika ofisi ndogo za Bunge zilizopo Tunguu, Zanzibar. Akizungumza kwenye semina hiyo, Mheshimiwa Spika Dr. Tulia amewataka wabunge kupitia mafunzo hayo wafahamu ya kwamba wanalo jukumu kubwa na muhimu la kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza vipaumbele vyake alivyoahidi kwa wananchi.
Matarajio yetu ni nini kama bunge kwenye mafunzo haya? Kwanza tunaamini kwamba haya ambayo tumeyasema hapa kwamba tutaweza kujifunza na malengo ambayo tumeshayaweka mbele yenu kwamba kwa nini tuko hapa Zanzibar. Tunaamini kwamba baada ya mafunzo haya mtaweza kusimamia kikamilifu sheria, kanuni na taratibu za bunge na ninyi wenyewe mtakuwa kioo kuzingatia miiko ya uongozi na utawala bora. Wakati mwingine ni rahisi sana kuzungumza kuliko kutenda, lakini tunaamini baada ya mafunzo haya basi utaweza kuzungumza lakini kutenda, ili watu wajifunze kutoka kwako. Kingine tunaamini kwamba mtazingatia kikamilifu mipaka yenu ya madaraka na utendaji kazi, na kwamba hatua mtakazozichukua katika uongozi na utendaji wenu zitazingatia sheria, kanuni na taratibu zilizopo, na sio tu mtu siku hiyo umeamka vipi basi ama fulani hivi ndo anayesema sema na we hutaki aseme basi. Naamini tutaweza kufanya hivyo. Lakini jambo lingine ambalo tunaamini litafanikiwa ni kwamba mtashiriki kikamilifu katika uboreshaji wa huduma ya bima ya maisha, lakini pia bima ya afya kwa wabunge na watumishi wa bunge. Na pia mtasimamia kikamilifu mapambano dhidi ya rushwa na matumizi mabaya ya madaraka, na mtasimamia kikamilifu uendeshaji na uratibu bora wa shughuli za bunge na shughuli za serikali. Hapa ni kwetu sisi kama wenye viti wa kamati mbalimbali, makamu wenye viti, lakini pia watendaji wetu wa bunge wakiongozwa na katibu wa bunge. Lakini pia mtatafuta mbinu za kukabiliana na changamoto za uendeshaji bora wa vikao vya bunge katika bunge hili ambalo tunalo sasa. Jambo lingine ni kwamba mtaheshimu mgawanyo wa madaraka na namna ya kudhibiti mwingiliano wa madaraka kati ya mihimili ya dola. Na la mwisho, katika shughuli zenu tunaamini mtazingatia masuala ya diplomasia, itifaki, miiko na masuala muhimu yanayojenga haiba ya kiongozi. Mtakumbuka siku mlionipa heshima ya mimi kuwa spika, wakati nikizungumza nilieleza kwamba bunge letu hili litakuwa ni daraja kati ya wananchi na serikali. Na naamini mafunzo haya yatakapokuwa yanatujengea uwezo wa kufanya kazi vizuri kama bunge, ni pamoja na kuboresha ule uwezo wetu sasa wa kuwafanya wale tunaowaongoza kuwa daraja kati ya wao na serikali. Kwa namna gani mafunzo haya ambayo tutakuwa tunaendelea nayo yatatupeleka huko? Kwa sababu ninyi nyote ni mashahidi. Sasa hivi chini ya serikali ya awamu ya sita, chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ilishasema vipaumbele vyake wakati alipoeleza alipokuja bungeni mwaka jana. Sasa vile vipaumbele alivyovieleza, sisi kama wabunge ni kazi yetu, na sasa sisi kama viongozi ni kazi yetu kuhakikisha mambo yanayoletwa kwenye kamati zetu yanazingatia vipaumbele vya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais hawezi kuwa kila siku anajua kwamba kila sekta fulani inaleta jambo gani bungeni. Lakini sisi wabunge kama wawakilishi wa wananchi ndio tulioahidiwa na ile hotuba ya Mheshimiwa Rais na yale aliyoyasema. Sasa ili tuhakikishe kwamba serikali inayafanya yale ambayo Rais aliagiza, ndio maana tuko hapa kwenye mafunzo. Yale ambayo Rais aliyesema yeye ndio vipaumbele vyake, je, serikali inatekeleza au haitekelezi? Ni kazi yetu. Kwa hiyo kwenye hili la bunge letu kuwa daraja ni kwa namna hiyo, lakini pia tutazame namna, kwa sababu huko tunakotoka huko, wakati mwingine wale wananchi hatuwashirikishi kabisa kwenye yale mawazo yetu.
Sawa, wametuchagua sisi kama wawakilishi wao. Uwakilishi haimaanishi wewe unafahamu kila kitu. Lazima ufahamu vipaumbele vya wananchi wako, sio wewe vipaumbele vyako kwa wananchi. Wewe unaweza kuwa navyo vya kwako, si uliwaahidi wananchi, lakini na wao wanavyo vya kwao, wanayo mategemeo yao kwa mbunge, wanayo mategemeo yao kwa serikali. Sisi kama viongozi, hilo nalo ni kazi yetu kuhakikisha wale wabunge waliotutanguliza sisi mbele tunawashauri, tunazungumza nao, kwa sababu siku zote huwa tunasema tu asilimia 65 mpaka 70 huwa ni wabunge wapya. Hatujai kufanya study, huwa inakuwaje yani mpaka mabadiliko yanakuwa makubwa namna hiyo? Nini kinafanyika? Sisi kama viongozi tujitahidi pia kutazama namna ambavyo tunaweza kusaidiana kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kwa kuwa kwetu daraja kati ya wananchi tunaowakilisha na serikali, tutaweza kupeleka vipaumbele vyetu sisi kama wabunge, lakini vipaumbele vya wananchi wetu kuipelekea serikali.